Naam, uhayikum bisalami al-atira wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan, alhamdulillah alwajib liman lahu kullu kamali wa thanai tamu liman tafarrada bil jalali wassalatu wassalam ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam arsalahu bi arshadi at-taraiqi wal madhahib واختاره من صفوة النجباء والنجائب وبعثه من أطهار المنابت والمناصب من شجرة مر بن كعب بن لوي بن غالب. أما بعد. Naam, tuna mashi kidogo, twatembea ukurasa wa 13, kitabu ni Murshidul Awami. Juu kabisa pana maneno man fattara saiman, man fattara fihi saiman. Maneno hayo ndiyo ambayo ukurasa wa 13 juu kabisa ndiko ambako tunapaanza kwamba yeyote mwenye kumfunguza ndani fihi, sawa, istighraki ya Ramadhani, fihi, ndani ya Ramadhani, saiman, yeyote mwenye kumfunguza mfungaji, kana maghfirata lidhunubihi, inakuwa kule kumfunguza ndiyo kufutiwa au ufuto wa makosa yake. Ufuto, maghfiratan ni kusamehewa makosa yake. Lakini kama haitoshi, na ndiyo itqu raqabati, na ndiyo kuachwa shingo huru minan nari, kutokana na moto wa Jahannam. Wakana lahu mithlu, na huwa ana mfano wa ujira sawa, min ghairi an yankusa min ujurihi shay, pasina kupunguza ujira sawa wowote kwa yule aliyemfunguza. Wewe utapata malipo ya kule wewe kumfunguza aliyefunga, na wakati aliyefunga amelipwa wakati alipokuwa na njaa kwa funga yake. Qulna ya Rasulallah, maswahaba tulimwambia Bwana Mtume, laisa kulluna yajid, si sote tunapata ma yufatiru bihi saima, ambacho mfungaji anaweza akamfungusha mwenzake. Ma yufatiru bihi asaima, mfungaji anaweza kumfungisha mwenzake au kumfungurisha au kumfuturisha. Basi ni Kiswahili maqala ndo faqala, so thumma qala as-saima faqala, Bwana Mtume akasema ya'ti Allah hadha thawabi, yu'ta Allah, Mwenyezi Mungu atatoa thawabu hizi liman fattara fi saiman, kwa yule atakayemfunguza mfungaji, ala madhqati labanin, hata kwa fundo la maziwa, fundo moja tu unapata ujira, au tamrati, au tende moja, tende, au shurbati mai, au fundo moja la maji tu ile mara moja. Waman ashba'a fihi saima, na yule mwenye kumpa chakula aliyefunga akashiba. Kwa neno nani iftari, neno iftari maana yake ni kufungua. Ndio kule kuna Eidul Fitri, kwa maana Eid ya kufungua. Eid ya kufungua ni ile swala tu kabla hujaenda kuswali asubuhi, unatakiwa ufanyaje? Ni sunna ule kidogo, sio ule sana. Kwa neno alfitr nani ndiyo alfitr linamaanisha kula kidogo ama kufungua, ndio maana yake. Sasa waman ashba'a fihi saima, sikiliza hapo sasa, ndiyo yule aliyemshibisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyefunga, kana lahu maghfiratan lidhunubi, huwa anapata kusamehewa makosa yake. Wasaqahu, na Mwenyezi Mungu atamnywesha min haudhi shurba, kutokana na birika la kinywaji, la yadhma'u ba'daha abadan, hawezi kupata kiu tena baada ya kunywa kile kinywaji. Wa kana lahu, na huwa mithlu ujurihi, mfano wa ujira wake, min ghairi an yankusa min ujurihi shay'un, pasi na kupunguza katika ujira wake chochote. Waman khaffafa am mamlukihi, sawa, au mamluka.
Sawa, yeyote mwenye kumpunguzia mfanyakazi wake fihi, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, baadhi ya kazi, ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake, wa a'taqahu minan nar, na Mwenyezi Mungu atamwacha huru kutokana na moto wa Jahannam. Fastakthiru fihi, Bwana Mtume anasema zidisheni ndani yake, min arba'i swali, sawa, zidisheni mambo manne, zidisheni mambo manne, sawa, khaslatani, sawa, mambo mawili, tarudhuna bihi ma rabbukum, Mwenyezi Mungu anaridhia myafanya au myaombe. Sawa, Mwenyezi Mungu anaridhia myafanye. Wa khaslatani, na mambo mawili, la ghina lakum anhuma, sawa, hakuna kuchoka, la ghina lakum, hakuna kuchoka kwenu nyinyi, anhuma, kuyaomba mambo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mawili